Tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mimi wenu Reverend Elinondo Bobochi hapa Norvege. Tunawakaribisha katika runinga zetu za Dot Connect TV na YouTube. Tunaamini mko wengi mnatufuata na Mungu ataendelea kuwabariki. Hebu tukaribishe Roho Mtakatifu ili tuanze mafundisho yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, tunakuomba utume Roho wako Mtakatifu, mwalimu mkuu, atufundishe zaidi. Katika jina la Yesu tunaomba hivi, amen. Ndugu wapendwa, juma iliyopita tumezungumzia juu ya angalisho na bibi harusi wa mwana kondoo. Katika kipindi chetu cha Tuonyane na mada yetu ya kwamba ni masaisho kanisani, lakini teme yetu ya leo, ikiwa tumezungumzia juu ya bibi harusi wa mwana kondoo, ni vema tuoneshe na ingine kikundi ambayo si bibi harusi, kusudi tuwatoe mwa ile kikundi, kwa sababu si kikundi kizuri, ni kikundi ambacho hakijulikani mbinguni, kwamba hakina nafasi. Kwa hiyo lazima tuseme, tupaze sauti zetu pale kusudi tutoe watu kule waende katika kikundi hiki special cha bibi harusi wa mwana kondoo. Tusome katika kitabu chetu cha Ufunuo wa Yohana sura yake 21 au 21 mstari wa 8, anasema nini? Bali waoga, wasioamini, wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Amina. Wandugu wapendwa, ni vema tukumbushane kwamba ikiwa hauko miongoni mwa ngano, ikiwa hauko miongoni mwa kondoo, ikiwa hauko miongoni mwa wanawali tano wenye busara, jua tayari kundi lako, kwa sababu tulisema kwamba kuna vikundi viwili tu. Ukikosa mkimoja, lazima utaonekana mkikundi kingine. Kuna kuja ulizo sasa na kumbusho. Jueni kwamba mungali wale ambao hawako katika kikundi cha bibi harusi wa mwana kondoo, mukingali bado na neema. Huu ni ujumbe wenu. Mukingali bado na neema ya Mungu wetu. Ndiyo kwa maana munasikia mara na mara neno la Mungu tunapolileta kwenu linawaambia hivi, ninyi ni magugu sawa, lakini mjue kwamba muko katika shamba moja na ngano. Muna beneficie, munafaidia udongo na mbolea moja. Nyote munaota shambani moja. Ikiwa ni kumwangiwa maji, labda mulimwangiwa maji. Njoo ile mfano, sote tunaingia kanisani moja, mahubiri tunayapata sisi wote, tunaimba sisi wote pamoja, lakini muku kwingine kikundi. Hii ni neema, mukingali na neema, mukingali na neema ya kutoka. Nyinyi mukingali na neema ya kutoka katika kikundi cha magugu mwende kwa bibi harusi. Hii ikingali neema kwenu. Kwa hiyo mujitahidi sana ili Mungu awapokee na nyinyi na andike majina yenu katika kitabu cha uzima kama wale bibi harusi wa mwana kondoo. Jambo la pili, msizani kwamba kukimbilia kwenu makanisani ndiyo shabaha yenu ya kuchafua sifa za kanisa la Bwana ama bibi harusi wa Bwana, na kwamba munakimbilia makanisani amujulikane.
Bwana harusi, yaani mwana kondoo wa Mungu, macho yake yanapenya mahali popote bibi harusi wake wako. Ingawaje munajichanga na bibi harusi, munaonekana mumo. Kwa hiyo ikiwa unajificha ndani katika vikundi mbalimbali, lakini wewe haujawahi kuwa katika msafara wa bibi harusi, fanya angalisho. Mwenyeji wa bibi harusi anakuona, anakusikia. Akipenda tu kukugeuza hivi, anaweza kufanya lolote. Lakini kwa sababu kingali unapumua, huu ni muda wako wa kurekebisha maisha yako. Geuza mwenendo wako ili na wewe uwe na mavazi safi, mavazi ya harusi, yaani bibi harusi wa mwana kondoo. Jambo lingine kama shauri, jueni kwamba siku ndege ilipokufa haikujua kuruka. Tena Waswahili wanasema siku ya mwizi ni siku 40. Hatujui siku wala saa. Unaweza kupatwa na shida, unamaliza maisha yako, utaenda wapi? Fanya angalisho ndugu, dunia muna mambo mengi. Magari ni maelfu kwa kutoka kwa dunia hii. Je, haujui siku yako ya kutoka kwa dunia? Na utatoka kwa dunia hii uko mu grupe gani? Ya magugu au ya ngano? Ya bibi harusi wa mwana kondoo au hapana? Pokeeni ujumbe wenu na nyinyi, kama vile bibi harusi walipokea ujumbe wao kwa wale watu watatu. Na nyinyi Paulo aliwatumia ujumbe, Yohana na Daudi na wengine ambao waliandika Zaburi. Hawa ni waandishi wa Biblia waliongozwa na Roho Mtakatifu, wanawatumia ujumbe, enyi msio bibi harusi, musikilize maneno haya. Warumi sura yake ya 6 mstari wa 23. Huyu ni Paulo anawaambia, mshahara wa dhambi ni mauti. Ule ni ujumbe wenu nyinyi ambao hamuko bibi harusi wa mwana kondoo. Yohana katika kitabu chake cha Ufunuo sura yake 22 mstari wa 11, atendaye mabaya aendelee kutenda mabaya, na anaye na mchafu azidi kuchafuka. Hii si jambo nzuri, uendelee kufanya kile kibaya kiuko unaendelea kufanya. Yaani siku kanisa litanyakuliwa litakukuta huku yale yale mabaya. Fanya angalisho. Hawa waandishi wa Zaburi na wao umoja wao ni Daudi, na wao wanawaambia nini? Zaburi ya 139 mstari wa 7 hadi wa 8 anasema nini? Niende wapi nijifiche na roho wako? Niende wapi niukimbie uso wako? Utajificha wapi? Hata mule mkanisa mwenye una vichama, Mungu iko na kuona, macho yake yanakuona, hauwezi kukimbia Mungu. Ndugu yangu, fanya angalisho, hii ni shauri. Ukingali na neema, ukingali unapumua, huu ni wakati wako. Ninaenda kumalizia. Je, ikiwa kweli magugu munasikia kabisa ujumbe huu, kwa hiyo sasa jueni kwamba randevu yenu ni moto wa jehanamu. Ikiwa mutaendelea kubaki kwa siri katika makanisa na kujificha na tabia mbaya aziishe, munaendelea na unafiki na kufanya yale yote ambayo tumesomewa hapa, randevu yenu sio ya harusi ya mwana kondoo, ni moto wa jehanamu, kulia na kusaga meno, na mtazoea moto. Moto itakuwa mwingi na itakuwa milele na milele. Unapoendelea kujichafua na dhambi, jua kwamba uko unahakikisha uraia wako kwamba si wa mbinguni, ni wa kuzimu. Hao jehanamu, huko utalia na kusaga meno. Ungechukua hatua ya kuokoka.
Nafikiri hii ingelikuwa vizuri, ni shauri tu leo na kupatia opportunity. Ikiwa unaamini unasema, Reverend Eli, nasikia kweli, naona mimi hiyo tabia, hiyo mambo ambayo mumesema pale niko amo, zile zambi ambazo mnahesabia pale na zingine niko amo, lakini nakataa, sipendi hii kikundi. Basi ikiwa nakubali ujumbe wa leo, zungumzia maneno haya pamoja na mimi. Ebu unifuate kwa maneno haya tu, na ukikiri kwa roho yako, kwa roho na kweli, basi utakuwa miongoni. Haina hata kestio ya mambo marefu. Ukikiri hapa tu utatoka miongoni mwa magugu, unaenda muungano. Nifuate kwa maombi haya. Bwana Yesu, naja mbele zako, sistahili mimi mwenye zambi. Ninajutia makosa yangu yote na zambi zangu, zile ninazozikumbuka na zile ambazo sizikumbuki, zile ambazo zambi nimefanya kwa kukusudia na zile ambayo sikujua nimeifanyaje. Na kuomba unirehemu, unisamehe, usafishe makosa yangu yote, usafishe zambi zangu zote kwa damu yako Yesu Kristo. Tangu leo ninakataa shetani na mambo yake. Tangu leo ninaamua kupokea Yesu maishani mwangu, akae rohoni mwangu. Nimeokolewa kwa neema ya Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, ondoa majina yangu katika kitabu cha mauti, uyaandike katika kitabu cha uzima wa milele, ili siku utakamata bibi harusi wa mwana kondoo, na mimi niwemo miongoni mwao. Na kubali kufuata njia yako Yesu Kristo. Ninashukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi hiyo inatosha tu. Ikiwa uliomba pamoja na mimi, hiyo inatosha, na mbinguni wanashanje automatiquement. Basi tutaonana siku ya tatu ijayo, na Mungu awabariki. Amen.